Chapter number 2 verse 2 verse 15. Esta kifungu cha pili mstari wa 15. Hata ilipowadia zamu yake Esta binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai, msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Basi Esta alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mahubiri yangu tu mchana wa leo ni verse 15a. Hata ilipowadia zamu yake Esta. Now when the turn of Esther came, maandiko inaongea inatuambia ya kwamba
Yalipofika, ulipowadia masaa na muda wa Esta, ukianzia pale kuanzia mstari wa kwanza, Esther chapter 2 from verse 1, maandiko inasema mfalme Ahasuero alitaka wanawake warembo wapelekwe mbele zake, na hawakuletwa wote kwa mara moja. Mtu alikuwa anapelekwe kwa zamu yake.
Ilikuwa ni zamu ya kila mtu kutokea.
Mfalme kila mmoja na zamu yake, wote wakaenda, lakini hawakupokelewa. Tumesoma 15 hii inatuambia ya kwamba na ilipofika zamu ya Esta, maandiko inasema ilipofika zamu ya Esta, mfalme akasimama, Esta akaitwa, fimbo ikainuliwa, Esta akakubalika, maana Bwana alimpa kibali. Esta hakuwa na wazazi, alitegemea Bwana, alitegemea Mungu. Ilipofika zamu yake, akatolewa mbele ya mfalme na akapata kibali. Naongea na mtu siku ya leo, kila mtu ako na zamu yake. Umeona marafiki zako wamekula zamu yao, wamekuwa na zamu yao, zamu yako inakuja. Asimama kwa madhabahu haya. When the turn of Esther came, wakati zamu ya Esther ilipowadia, atolewe mbele za mfalme. Hakuna hakuna pepo iliyomzoea mbele za mfalme, akapata kibali mbele za wote waliomuona. Naongea na mtu mchana wa leo, tumemaliza miezi 6 under the sound of my voice katika nyumba hii siku ya leo tumemaliza first round. Naongea na mtu mwezi wa 7 tarehe ya 6, tarehe ibada ya kwanza, ya kwamba kipindi kilichosalia kitakuwa ni zamu yako. Watu wamekula wameshiba, watu wamefanikiwa, watu wote wameshangiliwa, wewe haujashangiliwa. Naongea na mtu mchana wa leo ya kwamba haujasahaulika. Ilivyofika zamu ya Esta atokea mbele za mfalme, watu wote wametolewa, watu wote wameenda, na zamu ya Esta ikafika. Zamu yako imefika, masaa yamefika. Utavaa vile unataka, utakula ula vile unataka, utakaa Mombasa vile unataka, hautakaa na hofu, hautatishiwa tena. Shida ni zamu yako. Zamu yako ikifika, no power to pull you down. Whatever God has lifted up, no power to pull you down. Zamu ya Esta ilipofika, akapata favor. Naongea na mtu mchana wa leo ya kwamba zamu yako imefika, utapata kibali. Esta akapata kibali. Wapendwa, sikuwa vile nilivyo leo. Wapendwa, nilitamani nivae sikuweza. Nilitamani nikule vile nakula leo sikuweza, lakini Bwana aliponijalia naweza nikavaa vile nataka.
Kuna anga unatamani, kuna mambo unatamani siku ya leo. Nimekuambia siku ya leo na kuombea kwa jina la Yesu, zamu yako ifunguke, zamu yako ifunguke Mombasa, zamu yako ifunguke. Uliokuwa nao wameenda, ulioanza safari nao wameenda, haujapotea, haujasaulika, zamu yako imefika. Na ilivyofika zamu ya Esther, Esther mtu mjane, ana mama, ana mzazi, aliyebakia naye ni Mordekai. Mordekai mjomba yake, uliobakia nao ni wajomba, uliobakia nao wamekwambia jikaze, na kuambia kama mtu wa Mungu, wewe jikaze, tutafika, jikaze, utatoboa, hautakufa jangwani, jikaze, utatoboa. Magonjwa itakumaliza, ukame hautakumaliza, hautakosa pesa milele. Wewe jikaze kama Esther na utafanikiwa.
Ilipofika zamu ya Esther, Esther ni mama msichana, ana baba wala mzazi. Wapendwa, nilipokuwa naomba tu asubuhi na kukumbuka habari za Esther, kasichana hakana mbele wala nyuma,
kasichana kabako hakana barua ya form 4. Asubuhi nikiomba tu hapa kwa madhabahu, nilikuwa najiambia leo I am a standard 8 drop out. Mimi sina barua ya form 4, sina barua ya university, sina barua ya high school. Saa hii nikasikia watu wanatafutwa wapelekwe Uarabuni, wapelekwe Qatar, wapelekwe kwa Mombasa County, waliopata B plus, waliopata C plus. Wapendwa, kasema kwamba nitaangalia watu wakichukuliwa, wapendwa, sitaingia. Nikawa naomba Bwana, namwambia sina barua ya form 4, sina barua ya high school, lakini I have the grace of God. I have the grace of God. I can appear like Esther. Esther hakuwa na barua hata ya standard 8. Esther hakujua kuandika jina lake. Aliyebakia naye ni mjomba yake. Uliyebakia naye anatosha. Uliyebakia naye anatosha. Yesu peke yake anatosha. Watu wametoroka, wamekuacha. Wacha watu waende na pesa, wakuache waende zao, lakini wakuachie Yesu. Hautakwama, hautakwama, hautaibika, utatoboa.
Yaani sasa nikasikia matangazo. Unajua watu wanatusi Ruto, wanatusi serikali. Sasa nikasikia kuna tangazo watu walio na 4 ni walio na B plus, C minus. Hata E minus yes enda. Hata E si kuipata. Unajua kuna barua unaweza kuwa nayo ukawa na matumaini. Ukaona unajua kuna barua niko nayo. Naweza nikaenda kwa maofisi ya uhaini nikachukuliwa. Esther aliyebakia naye ni mjomba yake peke yake. Akaona dunia haina huruma. Mwimbaji akatuambia dunia haina huruma. Aliyebakia naye ni mjomba yake.
Mjomba yake Mordekai akamwambia, umeona kumetangazwa wasichana wajiweke vizuri, wanaenda kutokea mbele za mfalme. Wewe endelea kutii yule mama anayewalinda, yule mama unayekaa chini yake, endelea kuwa mtiifu mwanangu, na kujua uliachwa na mamako akiwa mdogo, uliachwa ukiwa unanyonya, uliachwa na kilio kikubwa. Mordekai akamwambia Esther, endelea kuwa mtiifu kwa ule mama. Esther akakuwa mchokozi. Esther akakaa pale akijua kwamba kitu chochote kinaweza kikatokea, lakini kitu kinachonifurahisha, wasichana wengi wote waliokuwa wanatengenezwa watokee mbele za mfalme, wao ndio walitokea wa kwanza. Esther kutolewa, walitolewa wa kwanza, wakatolewa, kila mtu akadroba barua yake. Esther kupelekwa. Maandiko inasema wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Waliokutangulia wanaweza wakalala njaa, waliokula mbele yako wanaweza wakalala njaa, walioanza biashara mbele yako unaweza ukawaajiri, wanaweza wakafilisika.
Wadada Akabaki pale. Esther hakwenda. Wacha watu wasukumane waende, wasukumane waende. Yesu akawa anapeana mfano, akasema kuna mtu, kuna tajiri mmoja alichukua watu wa kazi, akatokea akapata watu wako idle, akawaambia ingia kazini. Akatokea saa 7, akaambia mwingine ingia kazini. Akatokea saa 10, akapata wengine tingia.
Masaa ya kumalizia, kabla dakika 15 ziishe, akapata mwingine ana kazi, akapata mwingine anataka kujinyonga, mwingine anataka kunywa sumu ape, mwingine anasema afadhali singezaliwa. Akamwambia shida yako ni nini? Akasema sina kazi. Akaambiwa ingia kazini. Naongea na mtu siku ya leo, shetani anaweza akachelewesha mabaraka zako, lakini hawezi akaizuia. Anaweza akachelewesha kwa maka, anaweza akazuia kwa anga, wachawi wanaweza wakakuroga, lakini nakwambia leo, zamu yako ikifika, you are going to be unstoppable. Anga zako zikifika, utabarikiwa, na waseme aliye juu mungoje chini, watakaa wachoke, maana unazidi kupanda.
Ati wewe unakaa hapo unasema hiyo kanguo amevaa, wacha tuone Sunday inakuja atavaa na gani. Hiyo huyo mama vile amepiga hiyo nywele, wacha tuone hii mwezi ikiisha kama atatoboa
tena. Lakini nakuombea kwa jina la Yesu, matumaini ya mwenye haki yatasimama, lakini matumaini ya mwenye muovu, mtu muovu yatakatwa. Matumaini ya maadui zako yakatwe. Wanasema ulianza utamaliza. Tunamwangalia Yesu wapendwa, ambaye alianzisha atakamilisha. Alichokianzisha ndani yangu atakuja kukamilisha.
Wanawake wale wasichana walitolewa wote, Esther akabaki. Na watu wakamwambia amechanganyikiwa. Watu wakaongea vile wangetaka kuongea. Esther ako pale anajua ya kwamba Isaya anasema those who wait upon the Lord, wanaongojea Bwana watapata nguvu mpya. Wadada wote wametolewa, wamemaliziwa, wametolewa, watu wamepeleka mabarua yao, wamechukuliwa kazi, wameingia. Wewe usife moyo. Wanaosafisha hiyo ofisi, unaweza ukaingia mara moja na ukaingia kama CEO. Walioingia wako na 20 years, 10 years, wakisafisha, wakiwa ma office manager, messengers wa kutumatuma, nenda Mwembe Tayari, nenda Bombolulu, peleka barua. Unaweza ukadrop barua yako leo na mara hiyo ukakuwa manager, watu wakawa wanaripoti kwako. Endelea kungojea Bwana. Esther, zamu yake iliyofika, zamu yako ikifika, you becomes unstoppable. Unstoppable. Mimi nimewahi ona watu wakisema wacha tuone kama kesho atakula tena, wacha tuone kama kesho atafanikiwa. Lakini kitu kimoja, watu wakikuinua watakushusha, lakini Mungu akikuinua, nobody to lift you down. Hakuna. Mungu tu akikuinua, kama hujajiinua hautafilisika. Kama Mungu ndiye atakuinua, amekuinua, hautawahi filisika, hautafilisika. Lakini kama wewe mwenyewe umetumia ujanja ukajiinua, siku moja utafilisika. Esther ako pale anangojea. Mimi sina watu wa kunipeleka mbele, sina makasi, sina hata nani. Alichobakia nacho ni neema ya Mungu. Amebaki na neema tu peke yake, amebaki tu na neema. Lakini zamu yake ilivyofika, zamu yake ilivyofika,
tables were overturned, meza zikapinduliwa kwa sababu ya Esther. Alipofika zamu yake, zamu yako ikifika, naongea na mtu, meza zitapinduliwa, meza zitageuzwa. Wacha watu wafanikiwe, waende kule wangeenda. Zamu yako ikifika, watu Watakutafuta. Saa hii wanaimba fulani, saa hii wimbo ni mjomba yako, wimbo ni kazini yako. Ilipofika zamu ya Esther, wimbo ikageukwa.
Wapende wasipende, wataimba wimbo wako. Katika Zaburi nasema,
Wakati Waisraeli walipokuwa mateka Babiloni, wale watu wa Babiloni wakawaambia, tuimbie wimbo mmoja wa Zayuni. Wakawaambia, wapendwa, tutaimbaje wimbo wa Zayuni tukiwa mateka? Tutashuhudiaje? Wapendwa, nimelala njaa na si kwamba nimefunga. Wapendwa, siko hivi kwa sababu nataka. Naongea na moto siku ya leo. Wakaambiwa waimbe wimbo wa Zayuni na saa hiyo wako mateka. Sema Yesu ni Bwana, na saa hiyo hauna chakula. Sema Yesu ni Bwana. Madeni yanakuondolea na kuambia siku ya leo, ukiupita ndani ya maji mengi haitaweza kukubeba, ndani ya moto hautachomeka, because you are unstoppable. Esther,
kasichana ambako hakana marelatives, aliyebaki naye ni Mordekai. Hana barua ya form 4, hana living certificate ya primary school, hana barua yoyote. Wale ambao hamkufanikiwa kusoma, hamuna chochote, barua mnaweza mkapresent mahali mupate kazi.
There is a God in heaven. There is a God in heaven. Usilaumu mzazi wako, usilaumu wazazi kwa nini hawakukupeleka masomo. There is a God in heaven. There is a God in heaven. Anayelinda Israeli halali wala hasinzii. Mzazi wako anaweza akalala, lakini anayelinda Israeli, anayekulinda hawezi akalala.
Esther amebaki peke yake, lakini akasimama kwa matumaini ya Mungu. Taongea na mtu ambaye anasema, pastor, nangojea tu nikufe tu. Pastor, nangojea tu tarumbeta. Nangojea tu, yani mtu anakuwa surrender, anakuwa surrender. Yaani mimi chochote tu kikinifanyikia kifanyike tu. Mimi hata sina faida ya kuishi. Sina faida. Esther alijiweka tayari. Esther akajitayarisha. Esther akajitayarisha. Juzi Pastor Ng'ang'a nilikuwa naangalia katika kipindi yake ya Sasa TV. Unajua the grace which you cannot celebrate, you cannot enter into that grace. Neema ambayo huwezi ukaishangilia, ukaiongelelea vizuri, hiyo neema huwezi ukaingia ndani. Nilikuwa naangalia katika Sasa TV. Pastor Ng'ang'a alikuwa mahali anahubiri panaitwa Railway Station. Aliweka kuna kilipu alileta pale. Wakamuonesha akiwa amekonda, amevaa koti, yani ameisha. Na saa hiyo washirika wake anawaambia, wapendwa, nitaenda Nairobi, nitaenda na ndege, mimi ni mtu wa mataifa. Na saa hiyo hana mbele, hana chochote. Akatolewa tena akiwa vile yuko magari, pesa. Na vile anajiita ni komanda. Ukisikia anajiita ni komanda, wewe sema tu shauri yako. Wewe sema anatusi watu. Anajiita komanda kwa sababu anajua mahali Yesu amemtoa. Anasema atakuwa international na saa hiyo ana passport. Saa hiyo kukula ni shida,
lakini anasema hizi hali hazitanimaliza. Kuna siku nitapanda ndege, kuna siku nitaenda kimataifa.
Juzi amekuwa na anahubiri conference US. Yaani kwake kupanda ndege ni kama kupanda boda boda. Na ni mtu ambaye alikuwa ako hapa Mombasa, anazunguka na mkokoteni na baisikeli, anazunguka tu hapa. Watu wanamwambia Ng'ang'a mwizi we, Ng'ang'a utapata nini? Lakini ukijua ukiwa mtu wa maono, Esther, unajua kuna hali inaweza ikakupata ukasema hata mimi ile kitu ninangojea ni kifo peke yake. Mimi nikiwa hapa I'm not waiting to die.
Singojei kifo, nangojea ushuhuda wangu. Najua zamu yangu ikifika nitatolewa. Watu wote wacha waende, Ezekieli atoke, Ng'ang'a aende, Pasalai aende, Mwilu aende. Zamu ya Esther ilipofika alikuwa unstoppable.
Wale watu hawakupendi, siku moja utakuwa kwa television. Either afunge hiyo channel, aangalie maandamano ya Nairobi, ama aendelee kukuangalia. Shauri yake. Itategemea vile anataka, kwa sababu ana budi.
Uko hapo kwa TV na station yako, unatokea unawaambia Yesu anawapenda, Yesu anakupenda. Hivyo ndivyo nimesimama siku ya leo, nasema siku moja I will travel from country to country, from nation to nation. Nitapanda ndege hata kama sina passport, I will fly. Nitaenda US hata kama hakuna nyanya yangu, mjomba yangu akaangi US. I will go US by the name of Jesus.
Unajua wewe umerogwa kwa sababu gani? Unasema unajua pastor, hakuna mtu ya kwetu anakaa US, kaa hapo. Mimi si lazima kuwe na ango mjomba US. Nikishika tu microphone na niambie mapepo
1, 2, 3, toka ndani.
Najipata US. Weka tu hapo. Weka. Kuna yule jamaa anaitwaje? Yule jamaa mrefu Goliath. Yule jamaa sasa hivi ni tajiri mkubwa sana. Na si ati ni pastor, ati tu ni urefu yake tu. Hii Kenya wachana. Si lazima ukuwe na ango yako, mjomba yako. Hata mjomba yako ni mchawi jana kuroho, wachana naye. Yule anaitwa Goliath. Yule jamaa sasa hii watu wanatafuta wapige selfie naye. Na alikuwa tu ako pale, alikuwa na mtu wa kumtafuta, lakini saa hii kile na si aombei watu, hata si kama Ezekiel. Ile urefu yake. Ukisimama naye wewe uko chini unamwangalia hivi. Habari yako? Hata hiyo ndio watu wanapenda. Haki Kenya. Naona leo pastor, sikusoma, hata afadhali ningekufa, mamangu hakunisomesha, sijui kwa nini watu wakichukua mashamba, babangu hakuchukua. Wewe si ungezaliwa mwanzo uibe mashamba. Oh, basi hata ningekufa. Bwana yangu ana pesa, sijui nini, wale wengine wako na pesa, ana pesa, wewe tafuta pesa, acha mdomo. Si lazima ukuwe na mjomba yako uende Nairobi, uende US. Unaweza ukatafuta Bwana na ukajipata ndani ya chopa,
ukajipata ndani ya chopa, ukajipata ndani ya chopa.
Kuna pastor wangu Nigeria anaitwa Johnson Suleman. Yule jamaa kuna pastors walimpinga kama area hii, pastors wakampinga. Siku moja akakaribishwa kama Kongowea hapa, akakuwa na conference. Watu wanangojea pastor atokee. Alipotokea, wale mapasta wakachukua Bible zao wakaenda zao. Maana hawamtaki, wanaongea vibaya juu yake. Pastor akaangalia, akahubiri, akajirudia. Akaenda tena, akaalikwa area nyingine, wakampata ndiye guest speaker, wakachukua Bible wakaenda. Siku ya mwisho
Wakaalikwa UK, wakapanda ndege, wako kwa conference UK, wakakaa chini wanangojea guest of honor. Wakatokea Suleman, yule mtu aliyewekelea Biblia hapa wachomoke. Huwezi chomoka UK vile unataka, ilibidi wakae, ilibidi wasingizie moto.
Wewe nikatae tu Mombasa, nikatae Mwembe Tayari,
nikatae Nairobi, lakini ukisikia niko na Berlin, ukinisikia niko US, aidha umeze wembe ukufe, maana ni zakwa.
Unajua kuna mambo Mungu akitenda ashatenda. Yaani haina reverse. Hata wewe mwenyewe hujui hiyo mahesabu ile ilifanyika. Haina reverse. Pastor akaweka mkutano, akamwangalia huyu, wakaweka Bible wakaenda. Akaitwa ingine, akaenda. Akaitwa ingine. Bwana akamwambia tulia. Hawa jamaa nitawakusanya siku moja. Nitawaweka mahali hawawezi wakatoroka.
Jamaa wakapanda ndege, wakasema ati wanaenda kwa Benny Hinn. Kuna mzungu ana professor UK. Kumbe ni yule adui yao ndio prophet UK. Wanangojea, wanaona mtu anasema,
Hallelujah. Praise the name of Jesus. My name is Johnson Suleman from Nigeria.
wakaangalia, wakaambiana, unaonaje tutoroke? Mwenzake akamwambia, ndege ukikata ya tarehe fulani huwezi badilisha. Unajua ndege huwezi uza kama risiti ya basika. Unaweza ukakata basika ukaenda kesho na ukapata shughuli ukaenda ukauza bei ya kutupa. Kama ni 2000 ukauza 1000. Lakini ndege huwezi uza, my brother. Kuna mahali Bwana atakukusanyia hao maadui zako, atawaweka.
Atawaweka mahali hawawezi wakatoroka. Atawaweka mahali hizo mahoteli wanakaa. Utakaa siku moja, waangalie waone wewe ni waiter, ati unatumatuma. Wewe waambie waiter, waiter, come, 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 come.
Yaani umeingia kwa hoteli hivi, jamaa wanategea waulize, huu ni waiter ni waiter ama nini? Huyu anafanya amekosagia nini? Wewe mwambie waiter, waiter come here. Kama uko na miwani kama hii. Ninakwambianga siku moja nitakuwa pastor na miwani nyeusi. Nitaipandisha hapa.
Waiter kuja.
Tunajua vile wanataka kufanya. Mimi tukikaa na wewe naweza kuangalia kuna kitu umeweka ndani na ninajua. Naweza kufanyia madharau hujawahi ona.
Waiter kuja.
Anakula ama anatafuta kazi. Wanaona unaangiza ile samaki mrefu inaitwa tilapia, sima kubwa, soda kubwa.
Hauna haraka. Kwa sababu gani? Kwa sababu zamu yako ikifika, wapende wasipende, utakaa na wao.
Ninamuomba Bwana kwa sababu hiyo siku unajua anasemanga Bwana ataandaa meza. Unajua mimi ni muuaji, mimi ni muuaji. Napenda kuwa maadui sana, lakini naomba Bwana ambakishe watu fulani.
Siku moja aandae meza, niitishe tu hata pilipili kwa hoteli, niweke pilipili mingi, ningoje nisikie ni chungu, nilipe na niamuke niende.
Nilipe tu chakula, si chakula nimelipa na nimeenda. Madharau tu. Sasa kama alikuwa anasema sasa ana ndege atanunua helikopta. Na wale watu wanamsumbua. Atakuwa anakuja kwako una helikopta, anapika pa, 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 pa. Hiyo nyumba inang'oka na anaenda ingine. Unajua ndege iking'oa nyumba yako mabati hakuna kesi, no case. Wewe endelea kukaa. Atakuta tu helikopta. Anazunguka anajua pastor fulani ana madharau sana. Kama sisi tukue na madharau na Ng'ang'a hapa. Tunasema Ng'ang'a mwizi. Ng'ang'a anunue helikopta akuje kuzunguka tu hapa. Hii nyumba atoe. Mwanze kusema Ng'ang'a fire, Ng'ang'a chomeka. Akutafuta unakaa wapi? Akuja azunguke hapo hiyo nyumba pia ang'oe. Zamu ya Esther ilipofika, Esther alipotolewa akafaulu. Mungu akikutoa, watu watangojea urudishwe nyuma, hautarudishwa nyuma, my brother. Maandiko yananiambia very clear, wale wasichana wote walitolewa wakaenda, lakini Esther hakuwa ameenda. Hakuna wapendwa kitu kigumu kama watu mlioanza safari nao wote wamefanikiwa na wewe hautafanikiwa. Wamesoma na wewe huna masomo. Wameendelea na wewe huna maendeleo. Ndugu yangu, usidanganywe na mtu akwambia ati masomo si maana. Usidanganywe na mtu akwambie masomo haina maana. Kuna mahali huyu sasa anaweza kuingia, mimi nitaingia pale na upasta yangu. Niambiwe who are you? Nianze kuuliza who are you ni kitu gani? Niambiwe lete barua ya form 4. Nianze kukula kula mdomo, huu kijana mdogo achomoe kitu kwa bahasha apeane. Mimi na upasta yangu nibaki pale na Yesu tu tunaongea kwa mkono. Ona dhara watu. Unasumbuka unasema masomo si muhimu. Ukipata nafasi ya kusoma soma. Soma. Ndio asubuhi nikawa nakufundisha, Mungu akasema Yesu akamwambia Yusufu, chukua yule mtoto na mama yake mukajifiche.
Kama una barua ya form 4, hauna masomo ndugu yangu, usidharau waliosoma. Wewe tafuta neema ukae nayo. Utatusi watu. Utaanza kusema fulani ana majini na hana majini. Fulani devil worshiper na si devil worshiper. Unajua watu wengi tunatusi leo, si kwamba wanastahili kutusiwa. Tunawatusi kwa sababu gani? Hatuna kitu. Ni ngumu uone matajiri wale watu wanakaa nyani. Wewe sikia mtu anaita mwenzake umuganga. Siku moja nikahubiri pale nikawaambia, hii hapa ukizunguka hapa hapa, nenda shauri yako, nenda tu kule. Utakuwa unapata katika post ya stima. Dr. Suleiman kutoka Sumbawanga na anachora nyoka kubwa. Tunatibu mapenzi, mizigo iliyopotea, kazi, upendo, maliza. Nenda kule Nyali ile mitaa kule Nyali ile nyumba nzuri, nenda huko. Nenda Vivingo, hautapata kibao ya munganga, ataganga nani? Akiganga nani anahitaji nyota ya mapenzi? Nani aliibiwa? Sasa hii tajiri akiibiwa anaenda kuchukua tu polisi, unashikwa tu mwenyewe unawekwa ndani. Lakini huku ndio watu wanadanganywa. Nani anataka nyota ya mapenzi? Nani tajiri ana masaa ya wasichana, maskini wako na masaa ya kukibisa watoto wadogo, kukibisana kukibisana. Tafuta, angalia. Tafuta Mungu, tafuta neema. Hauna masomo, tafuta neema. Tafuta. Esther hakuwa na alisema mimi sina chochote. Niliyebakia naye ni mjomba yangu, naye ni watchman, hawezi akanisaidia. Akakaa pale anamulilia Bwana. Mjomba yake anamwambia jitie nguvu, siku moja tutamuona Bwana. Jitie nguvu, siku moja tutabarikiwa. Mimi wakati naoa mke wangu, kuna watu walikuwa wanakuja wanamtishia, ukiolewa utakuwa unakula nini? Zile gilasi. Unajua wakati wa harusi watu wanapewa misaada. Wanapewa zawadi, si misaada, zawadi.